Now, welcome back in the building. Design kama Friday Night Live is on air, alafu pia is on radio. Kwa hiyo tunasikilizana pia na kutazamana, au sio?
Na mzigo Facebook.
Kama live kama kawa bro.
Ndio maana hata
Hatuwezi kuacha. Ni www.facebook.com/EATV TV. Fanya kama dondoka sasa hivi.
ndo maana jana kuna washikaji zangu wa Sevilla nilikutana nao wakaniambia tunaondoka leo Alhamisi, nasikitika hatukuona live kwenye TV, sitakuonaga Facebook.
Washikaji zako wa?
Wanacheza Sevilla kidogo. Kwa hiyo wanaonaga kwanza kwenye YouTube na Facebook live.
Kwani wewe samani?
Sasa akaniambia tunatamani tukuone live sasa kwenye visumbusi.
Unajua Adam katisha sana.
Mkubwa Salamba. Sio mbaya.
Nilikuwa nategemea wewe ndio utakuwa pale kwa ajili ya vile viatu.
Hapana, hapana mzee wangu. Mimi labda nikutana na Steve Curry kidogo niombe mkate wake nini au huyu bwana.
Kwamba yale sio ya kwako. Mambo ya Steve Curry nini, and one nini.
Hapana. Naomba mkate kidogo. Hivyo au professional unasemaje mkuu? Wanaomba mkate.
Mngeuana sasa.
Kabisa kabisa baba, kabisa baba.
Au hata kimoja fresh.
Pale ingebidi mimi niombe hata ya jezi yake inatosha kutesea mtaani.
Kuna watu wengi pia wanapiga story mtaani kwamba jamaa amekosea, wengine wanasema amepatia. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje?
Mimi naona bwana yuko sawa, ile vitu vinatokea, lakini ubaya kwamba pale mimi naona kilichotatiza mpaka si watu wengine tukajua ilikuwa ni lugha.
Mimi naona fresh tu.
Umeona bwana, kwa sababu kama Salamba alikuwa anasema tu shoes shoes, sasa mchizi kama yani kama akajiangalia shoes shoes, basi mchizi akamwambia tuanze tu ndani kwenye mambo ya kubadilishia nitakupa.
Kwamba alitumia lugha gani kuomba? Haelewi kwamba kichafu au kibovu au nini. Mwamba kaona tukifika ndani itakuwa shughuli.
Kalanga hapa kwanza anza kamwacha hapa, akutana na mkubwa wa kazi Jonas Mkude naye akavitaka. Wewe ni hapa hapa.
Kuna watu wanauliza size, bro kajuaje ile ni size yake?
Hiyo mtu hapo hapo sasa hiyo unaweka nini viatu vikizidi unaweka pamba mbele.
Pamba nini?
Mzigo.
Okay, fine, tuachane nayo. Bwana mimi nilikuwa naitamani sana hii FNL ili niweze kukutana naye kwa sababu mtaani pia pamekuwa ni pagumu ukizingatia huu mwezi unakuwa ni mgumu sana kuzurura.
Bwana. Sana. Ndio, yani na licha tu ya kuzurura hata futari kwanza hata futari kwanza zimekuwa adimu.
Wewe si unakaa Kinondoni?
Mastaa wenye kwa wafutulishi sasa hivi.
Nimekuwa hadi msaizi. Hali ngumu.
Mastaa uje kukuta mastaa anafutulisha, unajua sio mchezo, labda kapewa backup. Zamani hii Ramadhani kama hii ya 10 na ngapi mademu washafutulisha si kina nani nani, kina Wema Sepetu nani nani nani.
Sponsored by.
Lakini hadi leo bwana mzee wangu simu haziti. Unaambia usipokuwa na connection hata futari upati mjini.
Unaona picha tu. Unauliza walifuturu lini hawa?
Unaona picha tu. Nani mbona kimya kimya siku hizi? Nani Petit si kawa mbona futari hivyo.
Wewe si unakaa Kinondoni?
Mimi bwana ni mkazi wa kudumu kabisa wa downtown Las Vegas ya Tanzania.
Wa Kinondoni. Kwani vipi? Imekuwaje? Mimi sielewi. Naona tu Instagram mwanaume wa Kinondoni.
Kwanza kabla ya kufika hiyo, jana bwana kuna waziri kasema kuna upungufu wa mipira ya condom. Alafu eneo ambalo linaonekana na uhaba kabisa ni Kinondoni. Sasa jiulize kwa nini Kinondoni kuna uhaba. Alafu nakuja sasa kwenye tafiti yenu.
Inawezekana uhaba ni kwamba hazifiki. Unajua?
Zinafika hela zinaisha. Sasa
Uhaba unajua inawezekana kitu hakifiki kule kinapotakiwa. Kwamba zinaishia huku.
kule kwa kule zinakuwa watu hawana kazi nazo sana. Bwana, alafu ujue mimi ninachoamini kwa sababu Kinondoni ni ujue zamani kwa sababu wanaume wa daa.
Oya, anataka kujitoa sasa ajitenganishe Kinondoni yake na kwa Kinondoni nyingine.
Ujue zamani kwa wanasemaga wanaume wa daa au vipi bwana?
Endelea.
Sasa ile wanaume wa daa, unajua kusema Dar es Salaam tu watu wanachukulia tu bwana kuna Majoe, kuna Chanika, lakini walivyotoa takwimu wakasema wanaume wa Kinondoni ndio ikawa kubwa kwa sababu Kinondoni ni downtown au vipi bwana?
Subiri, Sepenga, subiri kwanza, usinikimbie kwanza.
Sasa subiri Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna wilaya 4 5.
Kwanza nyumba Sinza umepata? Ushapata nyumba Sinza? Nasikia uko na dalali mnahangaika kutafuta nyumba Sinza.
Hamna bwana, kule kwa Sinza bado Kinondoni nimeona. Nataka niende Ilala.
Sinza fresh. Uende Ilala.
Nimempigia Malcolm anitafutie ile mshikaji wake ile dalali kama ustazi hivi.
Sasa kwa nini unatoka Kinondoni?
Sasa kashfa mzee wangu zinakuwa nyingi yo.
Kwamba kashfa gani?
Takwimu si 24% hawana nguvu za kiume.
Inaonyesha.
Sasa huyo mwisho siku samaki mmoja aoze tuoze wote.
Kwani wewe unaishi huko, unahisi ni kweli?
Mimi siamini bwana.
Sasa kwa nini unahama?
Lakini wamesema 24% alafu Kinondoni, alafu Dar es Salaam unajua ina wilaya 4 au 5. Kama 4 au 5 kweza kabla Ilala 30%, kwingine ngapi ili balance 100.
Ngoja, unajua inapotoka research kama hiyo, inabidi uanze kujikagua wewe mwenyewe kwanza.
Baba.
Wewe mwenyewe ukoje kwanza?
Sasa sisi ndo wakali wa misimu yote.
Wewe mwenyewe. Unajua hata mtaani una sifa hizo bwana.
Sio wakali wa misimu yote, sisi tunaishi mbele ya macho yao. Bwana, sasa hilo hilo swala bwana, au vipi bwana, sisi kama Friday Night Live EastAfricaTV tukaingia kitaani bwana, au vipi bwana, mitaa mbalimbali na sehemu mbalimbali bwana.
Bwana. Kweli.
Hii bwana takwimu ilitoka kwamba bwana kuna wanaume wa Kinondoni kuna asilimia za kutosha tu hawana nguvu za kiume bwana. Hivi mnahisi kwa nini washikaji zetu basi Watoto hawakusita kuzungumza na sisi Wakasema bwana watu wakaanza kutulika kutoka maeneo mbalimbali ya mjini hapa hadi nje ya nchi kidogo, nikataka nijue au vipi bwana, kwa sababu simu zimekuwa nyingi.
Wakabonga. Okay. Kwa nini Kinondoni?
Kwani Kinondoni Kinondoni vipi bwana?
Wanyama wote unajua wanapatikana kule.
Nusu nimtafute TID yupo Kenya hii, nikataka nimpigie Steve Nyerere, Steve Nyerere mzangu unakaa Kinondoni, unashinda kutoa tamko lolote, unaacha watu wanaongea tu mitandaoni huko bwana hii mzangu Kalapina Kalapina piga simu kama haijapokelewa hivi, itakuwa alikuwa anafuturu.
Bwana we.
Basi tuangalie basi machizi na washikaji
Kama hebu tuangalie sije kama limepitishwa hilo.
tusikilize basi na tutazame pia hivyo baba. Bwana yes. Bwana nimekutana na papa hapa au vipi bwana? Bwana bana Biloko.
Bana ya susu.
Bwana mimi nataka unijibu bwana madangu hapa hivi.
Yeah.
Nahisi kuna tafiti imefanyika hapa karibuni inaonyesha kwamba wanaume wa Kinondoni wengi hawana nguvu za kiume mzee wangu. Hii kwa nini?
Unaona dhani kwa nini?
Ndio nimekuuliza.
Vijana wengi wa Kinondoni, vijana wa mjini wengi wanatumia sana mifuko papa.
Mifuko kumaanisha hii ya plastiki iliyokatazwa, mifuko gani?
Acha hizi plastic condom ambazo zimekatazwa na mheshimiwa. Kuna ile mifuko yetu mingine.
Avumbi.
Vumbi, unasema vumbi au butongo.
Ya kuongeza nini? Kwa kumbe
Spidi kidogo kwenye mambo yetu yale. Ndio vijana wengi wanakuwa wanakosa nguvu za kiume hapa Kinondoni.
Kutana na mzee wangu hapa pia nikataka naye achangie lolote kuhusu mada yetu bwana. Hebu nipe basi jibu lako lolote unahisi katika hii mada bwana. Najua watu Kinondoni kuonekana na wana upungufu sana wa nguvu za kiume wanaume. Tatizo nini?
Tatizo ni wanaume wanapenda kula sana vyakula laini, chipsi kuku, chipsi mayai. Ukiwaambia wale mchunga, kisamvu, na mboga mboga tu za majani hawataki, wao wanataka tu ni michipsi kuku.
Hawataki. Au dada leo unasemaje? Unaweza akasema lolote.
Hata mi nikichangia ni hivyo hivyo.
No, kwa chips tatizo eti mzee wangu kweli?
Hamna, chips sio tatizo.
Tatizo nini?
Tatizo kwamba Kinondoni Wakongo wamejaa wengi sana, wanaleta dawa inaitwa putulu.
Hapo tu kama okay.
Kwa hiyo ile yani wanaipromo ili watu wapige kazi.
Inawezekana ikawa ni kweli. Kwa nini ikawa ni kweli? Kwa sababu asilimia kubwa na muda mkubwa sana wa wasichana wa Kinondoni, yani tunaanza kwanza kwa wasichana.
Wavulana. Wasichana.
Kwa nini nazungumzia wasichana? Yani muda wote wao wapo, maumbile yao inatakiwa wahifadhi, lakini hawahifadhi. Na maana mwanamume anaanza kuwa na matamanio kabla ya kukutana naye, na maana siku ambayo anakutana naye anakuhakikisha yani hamna kitu cha, yani hamna kitu kigeni kwake, yani inakuwa ni kawaida kuhakikisha kwa nguvu tayari.
Au sio?
Yani mali yeye anafanya pale mali papite.
Mchango wangu kwenye ili swala wa vijana ambao wana upungufu wa nguvu za kiume kama takwimu zilivyoonyesha, sijui ni za lini, lakini ni tatizo ambalo lipo, ni kweli lipo kwa vijana wengi. Na mimi nafikiri hii yote inatokana kwa sababu ya aina ya vyakula vinasababisha mtu kukosa nguvu za kiume. Kwa jinsi mimi nilivyofikiria kwa akili yangu. Vyakula pia na kuto kufanya mazoezi. Ukila vyakula vya mafuta alafu ufanye mazoezi, lazima utapata athari ambazo za wazi ni kama hizo za nguvu za kiume. Unajikuta mtu hata game kwenye game raundi tatu hauendi, mzee ulimi huu hapa. Kwa hiyo mnafikiri kwa maoni yangu vyakula vya mafuta hasa chipsi. Chips zinasababisha sana, yani zina mafuta mengi sana. Kwa hiyo cha msingi mimi nawashauri vijana wenzangu wafanye bidii ya mazoezi. Kama sisi tunavyokuwa tunaenda gym, nadhani Sepenga wanajua.
Bwana nimekutana na mkali wangu mwingine hapa katika mada yetu bwana. Kwa nini katika hii tafiti iliyotoka katikati hapa inaonekana kama wanaume wengi wa Kinondoni bwana hawana nguvu za kiume? Bwana mzee wangu, hebu unahisi inasababishwa nini hiyo?
Au nafikiri mwanangu, jue sasa hivi vijana wanabidi tufanye sana mazoezi. Wako wengi wajua wafanye sana tizi.
Ndio.
Na katika kwenye kula kuna bites bites nyingi sana, wanaendekeza chips nini, manini, yaani hivyo nahisi kitu kama hicho.
Au sio?
Inabidi tufanye sana tizi, tunajisahau.
Wa nguvu za kiume. Sababu nafikiria ya kwanza kubwa ni matatizo ya kiafya. Watu wanaume wengi wenye kisukari, pressure, I'm sorry kuna kelele nyuma eh. Pressure, kisukari ni sababu kubwa ya upungufu wa nguvu za kiume. Sababu ya pili ninayofikiria ni stress. Ukiwa na msongo wa mawazo pia inachangia kwenye upungufu wa nguvu za kiume. Sababu ya tatu ni matumizi ya madawa kwa muda mrefu, tena madawa hatari, madawa kama kulevya, pombe, unajua eh. Sababu ya mwisho ambayo naifikiria mimi ni wanaume wa daa, wanaume Kinondoni jamani. Chipsi, zege, chipsi, kiepe, mnakula chips sana. That's why mna Mna upungufu wa nguvu za kiume. So you better work on that. Like, fanyeni.